Mzee wa Mikito Nunu.
Unajua da ilikuwa ile kuna mechi nini, si unajua? Kuna mechi ambazo kuna mechi kati ya timu Kiba na timu Samatta, so kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo kama mimi unajua, si unajua ni mimi na hali nini yani da sijui nisemaje. Kwa hiyo in short nikaona sio kesi nihudhurie ile eneo japo ilikuwa nimechelewa fulani hivi unajua. Ila nashukuru niliwahi kufika, ila ndio hivyo nilichelewa kwa sababu ya movement za hapa na pale.
Nakuona jukwani mashabiki wengi sana walikuwa wanakushangilia.
Yaani unajua kwanza nilienda kwa mazingira naweza nikasema ya kujificha ficha hivi, sema bahati nzuri yani waga hatuwezi kujificha, yani unapokaa na unapopita na watu wakikuona lazima kushangilia. Na maana mimi nimeweza kuamka baada ya mashabiki wenyewe kunipa ile kunihitaji niinuke, so na wengine wakaona itoshi, ikabidi wanibebe kwanza, so nikaona da so kesi, ngoja niwasalimie mashabiki, ndio ikawa hivyo yani.
Ile ilikuwa vibe la mashabiki au wengine walikuwa wanakudisi?
Hapana, unajua sometimes kweli vitu vinaweza vikatokea vyote viwili, lakini ile ilikuwa ni vibe la mashabiki kwa sababu kwa mimi nimekaa tu sina habari naangalia mechi, so lakini mwisho wa siku mashabiki hasa walikuwa upande wa hivi, unajua ile walivyokuja kunisanukia kwamba niko pale mtu mzima. Kwa hiyo wenyewe wakanikuta wananiita wananiita wananiita, yani mpaka unajua ile mtu kama unakuwa na kiu, yani lazima ubidi unywe maji ili upoze kiu yako. Kwa hiyo nikaona sio kesi, na wengine wakaona itosha mbele likanele na ni moja, so wakabidi waje waninyanyue na nini tu. Kwa hiyo vibe likaanzia pale, nikasema basi inabidi niongee na mashabiki zangu yani.
Sasa kitu gani kimekupeleka chini ya uwanja?
Chini ya uwanja.
Maana ulitoka jukwani uko umekaa, ukaenda kwa mashabiki, ukaenda huku sehemu ya kuchezea.
Ya, unajua kama ni vibe kwa sababu nilikuwa niliposhuka pale nilivyoenda kuwasalimia watu wa hivyo upande wa pili ule walivyokuwa na vibe, so mwisho wa siku mzuko ukazidi kupanda, ikasema ngoja niingie uwanjani, sema ndo nikakutana tu vitu fulani vile kati pale, nikaona sio kesi, ngoja nirudi. Unaona? Hivyo tu kweli ni mizuka tu ni ya hivyo nisalimiane nao nini. Yeah.
Askari alikuwa anakuambiaje yule?
Yule askari hakuna ambacho alikuwa ananiambia kikubwa sana, ila yani kutokana na unajua ilikuwa kama nilivyosema ilikuwa nimechelewa, na nilipokuwa nimechelewa kwa unajua siku zote ukishachelewa kuna vitu vingine wanakuambia subiri basi ili hadi ikifika hii time uta nani hicho unachokihitaji. So kwa hiyo akatu amenituliza kwamba saizi hapa ni muda fulani ambao unaendelea mechi na nini na nini, so hivyo yani.
Wewe unacheza soka bado?
Mpira nimeshacheza sana, sema siku hizi tu sio sana, lakini nishacheza sana enzi hizo chandimu chandimu nini unajua ile. Ya, ila siku hizi sio sana, lakini
Na pale ulikuwa sasa unaenda timu gani? Timu Samatta, timu Kiba?
zote si timu za nyumbani. Kwa hiyo zote timu za nyumbani, mimi nilikuwa ni shabiki tu wa timu zote.
Wewe mshabiki wa timu gani? Simba au jezi tu umevaa hivi?
Mimi shabiki wa Simba ni, sio jezi tu, mimi ni shabiki wa Simba, ila sema yani mambo ya mpira sio sana kwa mbele niko naye sana, yani shabiki damdamu hapana, lakini nashabikia Simba.
Unakujaga uwanjani mara kwa mara?
Yaani naweza nikasema da, sije kujaga uwanja wote, sije kwenda hata taifa, lakini ile ndio first one unajua ile. Yaani yote kwa ajili ya King Kiba unaona. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikaenda leo. Kwa hiyo nikawa cha kwanza nikawa nashangaa hadi uwanja na nini unajua moment ya ndani ile. Kwa hiyo nikawa nashangaa hivyo vitu vingi, afu nilikuwa nimechelewa. Kwa hiyo kuna ile hivyo yani, lakini ni mara ya kwanza sije kwenda uwanja kwa sababu sio mpenzi sana kuangalia mpira yani.
Vibe la wananchi unalizungumziaje?
Ya kwanza ndio hivyo niseme tu nashukuru mashabiki zangu, wananchi pia kiujumla, kwa sababu mimi sikutarajia, kwa sababu nilikuwa nimeenda tu kwenda kucheki mpira unaona. Na nikaa nimekaa tu sehemu yani nimekul sina habari unaona, lakini unakuta mashabiki wakawa na shauku yani mpaka unaona da so poa. Ilinibidi tu mimi niinuke kwanza, hata kabla sijainuka wenyewe ilibidi tu shabiki aliyotoka huko maselfie na nini akaniinua akaanza kunibeba juu juu ya na mashabiki waliokuwepo hivi yani wengine wale ndio wazidi kunihamasisha na kuniita, nikaona sio kesi. Nikashuka pale nikaenda kwa papa ai nini hivyo, ndio mpaka mzuko akataka niingie uwanjani vile kama hivyo yani. Tea tu kwa hiyo labda kuonekana sana kwenye aba social network na kuachia kazi, lakini bado tupo kama hivi unajua, na watu wanapenda hivi ile moment fulani movement fulani kuendelea. Ni hivyo tu kwa hiyo, lakini tupo mwanangu.
Sasa hivi una mpango gani?
Mipango ni mingi kwa sababu kila siku hatuishi mipango, unajua tunaishi kwa mipango, tunaishi kwa plani, tunaishi kwa future pia. Kwa hiyo in short tu ni kazi juu ya kazi, ishara panapo majaliwa, kazi soon nitadondosha.
Ngoma mpya lini?
Siwezi kusema ni lini, lakini soon as possible kazi inadondoka.
Una management mpya au unarudi tena kwa mama mzazi?
Hilo pia siwezi kuongelea, wakati ukifika kuachia kazi kila kitu kitakuwa wazi yani. Yeah.
Tutegemee lini hasa kazi?
Nishasema soon as possible. Unaweza ukashangaa hata asubuhi na mko nakutana naye kazi, lakini soon as possible.
Hujatia nia safari hii, eh?
Ah, da. Ambao ubunge. Ndatia nia tu, hata kama sio mwaka huu, kuna miaka inafuata ishara, panapo majaliwa Mungu akitupa uhai, naweza katia nia. Lakini mwaka huu kuna mipango ilikuwa ni mingi sana, kwa hiyo sikuweza kutia nia, lakini nilipata request nyingi, kwa nini utii nia? Nikaona da, ni hivyo tu, time haijafika yani, unajua kila kitu kina time yani.
Mzee wa Mikito Nunu.